Na mimi nataka kwanza niseme dadangu Rehema na kupongeza sana kwa sababu ni wachache sana ambao hukumbuka fadhila, ni wachache sana ambao hukumbuka mema, kama vile mwalimu alivyotueleza hapa ya kwamba wakifika mahali hujisahau kabisa. Kwa hivyo kwa wale ambao hurudi wakasema asante, basi ni wetu ambao tunaweza kuwaenzi. Kwa hivyo Rehema, asante sana kwa kukumbuka jamii, kwa kukumbuka wale waliokutakia mema na kukuombea, na leo umekuja hapa kwa ajili ya kuwazawadisha. Na pia vile vile nakushukuru kwa sababu ya kuweka kikao hiki kuzungumzia maneno ya amani katika sehemu hii na mambo ya Tana River kwa ujumla. Nataka niseme ya kwamba mimi nimefanya kazi na Mheshimiwa Rehema. Rehema alikuwa women representative wa Tana River County na mimi nilikuwa mbunge wa Malindi. Na Rehema hakuangushwa wala hamukumkataa. Rehema alisema mimi nataka kukua ili nikaweze kuangalia maslahi ya wanajamii wa Tana River katika kiti cha ubunge. Na unajua sisi kama kina mama tunasema the women representative position is affirmative position. Once you are in and empowered, unatoka unaenda mahali ambapo unasikia watu wanasema ni pagumu zaidi. Kwa hivyo Rehema hakuangushwa na wana Tana River. Alisema yeye anataka kuingia mahali ambapo kidogo pana challenge, maanake watu wanasema viti vya ubunge ni field ya wanaume, lakini mimi nataka niseme hiyo ni kasumba tu. Mimi nimekuwa mbunge wa Malindi na mimi ni mwanamke na naenda kuwa gavana wa Kilifi inshallah 2027, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kwa uwezo wa Mungu kule Kilifi sisi huko tumemaliza. Ndio maana unasikia there is a movement called Baha Jumwa. Yani Aisha Jumwa is the better option for Kilifi. Kwa hivyo mimi nataka nikupongeze Rehema, niwaambie watu wa Tana River hamujapoteza, bado mko naye Rehema, na kina mama nafurahi vile ambavyo mnamuenzi Rehema, na hata wazee leo wale wanaoheshimika katika sehemu hii nimewaona hapa. Hiyo ni ishara tosha kwamba Rehema anaheshimika katika hii jamii. Na mimi nakuomba Rehema, kama azma yako ipo, Mungu akujalie.